Tunaendelea kusaka maneno mawili matatu kuelekea kwa mashabiki wa Simba Sports Club katika huu msimu wa usajili. Habari yako?
Habari yangu nzuri, kwa jina naitwa Hassan Udi Marijani aka Mzee wa B, mwenyekiti mhamasishaji wa tawi letu la Unstoppable Karume. Hili ndiyo tawi baba, hili ndiyo tawi la vijembe, hili ndilo tawi la kuwa kwamba wana Simba kuelekea maandalizi yetu ya Simba Day, nini tufanye, tuondoe vipi, tuweke kitu gani? Kwa hiyo timu yetu na viongozi wetu tunawapa pongezi kwanza kwa mambo mengi walioyafanya, na tunawaomba samahani kwa vingi vilivyotokea, kwa sababu tumetaabika ndani ya 23 24, na kwa hiyo sasa kwa kupitia 23 24 hatutaki kutaabika tena, na wametuonyesha hizo njia. Sajili walizozifanya ni moja kwa moja tunaiona sasa Simba ya mwendokasi inakuja 24 25. Kwa nini tunazungumza Simba ya mwendokasi? Kwa sababu tunaambiwa mchezo wa mpira unahitaji energy. Mchezo wa mpira sasa hivi modern ni wa vijana na umri ambao unaweza kwenda kupeleka competition. Simba tumezingatia hilo. Tumeenda Zambia, tumeenda Ivory Coast, tumekuja hata hapa Tanzania. Sajili tulizozifanya tunaziona ni above 25, below 20, below 25, above 21. Kwa hiyo huu ndo tunahitaji. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni sisi wana Simba wote, mashabiki, wanachama pamoja na viongozi kuwa pamoja. Tunakuwaje pamoja? Wote tuwe na kauli moja tu kwamba ile dhana ya Simba nguvu moja lazima tuisimamishe. Na tunaisimamisha vipi? Kuelekea Simba Day. Kila mwana Simba popote ulipo, sasa hivi ndio muda wako wewe wa kufanya maandalizi, wa kutafuta kile kinachoelekea katika Simba Day. Ni lazima tuipate kadi ya shabiki. Kadi ya shabiki sasa hivi ndio itakuwa funguo ya kila mwana Simba, kwa sababu utakapopata kadi ya shabiki wewe utakuwa tayari una pipe, wewe utakuwa tayari una mandate, wewe utakuwa tayari kwa kuitetea Simba yako. Kwa hiyo tunaelekeza kwamba wana Simba wote tuipate hii kadi ya mashabiki, na bahati nzuri viongozi wetu wametuwekea nini utaratibu wa kupata kadi ya shabiki. Twende katika hizi benki, CRDB benki, tunaweza tukaenda ipate. Lakini all of all, leo ni Jumatatu. Nadhani Blue Monday ya leo ndio timu yetu imepaa kuelekea wapi? Kuelekea katika maandalizi. Wameelekea Misri kwenda katika kambi. Joshua Mutale, huyu ni winga, huyu ni winga wa uhakika kwa sababu nani yake anaonekana. Tulimuona wakati yuko na Power Dynamo na tumemuona wakati yuko na Zambia timu ya taifa. Kwa hiyo hapa ni big up, hatujakosea. Anakuofu zote. Wakati tunashambulia anakuonyesha kwamba yeye ni winga. Wakati timu yetu itashambuliwa anakuonyesha kwamba yeye ni nani? Ni beki kwa sababu ya umri aliokuwa naye. Tumekuja tumeona tumeletewa Sento beki pale kutoka pale Ivory Coast. Huyu jamaa ni mwamba. Kwa hiyo hatuna tatizo katika sajili tulizozifanya. Hatuna mbambamba katika sajili tulizozifanya. Tunachokifanya, tunachokisema, muda na ufike na mwisho wake muda utaongea. Hiyo tarehe 8 tunaiona iko mbali sana, lakini sio wamelitaka basi watalipata.
Kwa kukufupisha, wanasema kwamba mmesajili Simba Queens, ni kumaanisha kwamba Debora, maana jina limetokea upande wa pili. Hivi kwamba ili swala mnaizungumziaje?
Hivi ni vijembe ambavyo sehemu zote lazima viwepo, kwa sababu katika tamaduni zetu za Kitanzania tunaona kwamba majina ndio yanadifainisha jinsia, kwa sababu hata wao walipokuwa na Joyce iliwauma sana, walitamani kumbadilisha jina, lakini mwenyewe akasema hili jina kwangu mimi lina maana yake. Debora lile ni jina, lakini kama yeye Debora anamfananisha na Simba Queen, siku itafika watamuona kwamba huyu Debora ni mtu wa aina gani. Hakupapatika tu pale. Debora ni fundi, na ufundi wa Debora utakuja kuonekana katika nani. Haya ni majina katika tamaduni. Kwa hiyo majina ni tofauti, kila tamaduni ina culture yake. Ina maana wewe utaweza kuona mtu anaitwa Hussein au anaitwa Saif, lakini ukienda katika jina la Saif maana yake ni upanga, lakini ukimwita upanga atakasirika, lakini ukimwita Saif atafanyaje? Atafurahi. Hapa alichofanya waandishi sasa hivi wameshaona kwamba Simba imeshajikamata, Simba imeshajionyesha. Na hizi season sio kwa Simba tu, kila timu ni lazima ina season zake. Kwa mfano tumeona hata hicho kizazi tunachokiambia miaka 4 ilitupa makombe, tulianza kuingiza watu kama hivi, tukakaa baada ya miaka 4 tukaona kilichoendelea. Before hapo tulikuwa tuna kizazi cha kina Manuel Gabri, Kilifanya mambo yake. Kabla hapo tulikiona kizazi cha kina mzee wa Kiminyiro kilifanya mambo yake. Sasa ni kizazi cha kina Joshua Mutale. Kwa hiyo wakae wana Simba waangalie hichi kizazi kitatupa kile tutakacho. Tuna imani kabisa sajili zetu zinaelekea vizuri. All of all tunaombea Mungu awape nini? Awape afya. Tunaombea Mungu awape nini? Waje waadapte nini mazingira. Kusajili ni kitu chengine na kuadapt mazingira nacho ni kitu chengine. Unaweza ukamsajili mchezaji mzuri lakini akaja katika timu yako asiadapti, kwamba sio ule usajili wake. Sisi tunachokiomba sasa waje waingie katika mazingira. Na mazingira wanaingia vipi? Kukaa pamoja. Ndio maana tumewapa wiki ambazo tatu. Wiki tatu kwa mtu ambaye hatujamtoa katika academy, ni mtu ambaye tumewatoa katika nini? Ushindani. Kwa hiyo wiki tatu zinawatosha kabisa. All of all, Simba Day itatuonyesha kwamba tulichosajili hivi ni vidigidigi au tulizosajili hawa ni wachezaji. Afrika sasa hivi mpira unahama. Kwa sababu gani unahama? Eji za watu 35 tayari wanaondoka. Kina Shanawi sasa hivi waone, kina Maloni sasa hivi waone. Wanatakiwa watu wa aina gani? Wanatakiwa watu wa kuanzia miaka 23, 24 ndio waingie. Ndio maana Simba tunapata wachezaji wa kwenda katika competition. Nina imani na Simba yangu kwamba kombe safari hii tutachukua. Kwa nini tunachukua? Kwa sababu uongozi bora, wachezaji bora na mashabiki bora, na tumerudi kwa pamoja. Huu umoja unauona kwa uongozi na timu, ndio umoja huu umerudi mpaka kwenye mashabiki. Nadhani unaona matawi jinsi yalivyo yanavyosheheni. Kwa hiyo tunavyozungumzia sisi tusipigwe kelele. Wapo watu ambao wanataka kutuondolea katika huu umoja wetu wa kimashabiki. Kwa nini wakutuondolea vitu kama hivi? Kwa hiyo all of all, ligi itaanza, tutaona ni nani ambaye amevuna.
Mwenyekiti, kuna fununu ambazo zinasema kwamba kila usajili mnaofanya mara nyingi hamkosagi dosari. Kwa sababu tukiangalia katika msimu uliopita kwa Jobe, mliweza kumshusha lakini hajaweza kupatia matunda mazuri. Hivi nadhani changamoto kubwa ni ipi hasa?
Sajili zozote duniani zinapofanyika ni lazima auweze ukachukua watu wote 20 wakawini wote 20. Hiyo inatokana. Kwa hiyo katika watu 12 tuliowaleta, watu 7 tuliowaleta, tuliowaingiza watu 8, ni lazima watu 6, watu 5 tutakuwa na kliki. Uwanjani hawachezi watu 20, uwanjani hawachezi watu 30, uwanjani wanacheza watu 11. Sasa miongoni mwa hao 11 watakaocheza ndio ile krimu yetu tuliiona. Hata msimu wa mwaka jana tumewasajili kina Ngoma, tumewasajili kina Fredi, tumewasajili kina Shamaloni, lakini kwa nini tunasema tunaambiwa tumefeli, wanawataja waliofeli, hawataji hao waliofaulu? Kwa hiyo kwenye sajili hili lote linafanyaje linatokea. Hata Messi alivyoenda PSG alishangaa kwa nini imekuja PSG, anacheza mechi 6 no goal, lakini baada ya hapo watu waliona. Hata wao ni kuibia siri, walivyomleta Chirwa walitaka wamuondoe, lakini baadaye Chirwa aliwafanyaje? Aliwahukumu. Kwa hiyo sasa sajili uwaga zinaweza zikaliki au ziliki, lakini haziwezi zikapotea. Kwa sajili umefanya 6 au zipotee 7 au zipotee 5, huu ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi wana Simba katika sajili zetu 7 zilizokuja zote tuna imani 7 zote safari hii zinaweza zikawa tiki, na ndio maana wanatumia nguvu nyingi. Timu nyingi zimesajili, katika timu 16 zote 16 zimesajili, lakini sasa hivi ni wiki ya tatu, kila anayefungua yeye anaangalia Simba, kila anayefungua anaangalia Simba. Kwa hiyo kwani Simba ndio umesajili peke yao? Lakini wanajua moto wa Simba ulioletwa. Kwa hiyo huu moto tunasema watauona ligi itakapoanza, na watauona wapi? Tarehe 8. Na mimi ningeomba TFF kama watapata kutusikia safari hii, hii ngao ya hisani, haya mashindano, kwa sababu tunaenda mfumo wa ligi, wangetuwekea hapa Dar es Salaam kwamba tuone hapa sasa huyo mtani tumuone jitaonesha. Watu walivyozungumza kwamba ni kazi na umri, itaonekana kweli kazi na umri, lakini siku zote tunajua kwamba young boy, watoto vijana ndio wanaotengeneza taifa lolote lenye vijana wengi, ndio taifa lilofanyaje lenye maendeleo. Lakini taifa la wazee tunajua tunawatafutia sisi. Kwa hiyo sasa tunachowaambia hawa na wazee wao wakae back, sisi na vijana wetu tutawaonyesha, na bendera ya Tanzania tutaipepesha vizuri kuelekea mashindano ya CAF. Simba imewekwa nafasi ya 6 sio kwa bahati mbaya. Simba imewekwa nafasi ya 6 kutokana na nini? Na ubora wake. Siku zote nakueleza nabii akubariki kwake, na ndiyo maana ndani ya Tanzania mnaiona Simba haifai, lakini out of Tanzania Simba ile inaelekea.
Mwenyekiti, Kramo alikuwepo off kwa muda mrefu kutokana na majeruhi ambayo ameweza kupata, lakini kwa hivi sasa yuko vizuri na tutarajie msimu ujao kuweza kumuona. Unampokeaje Audin Kramo?
Kwa mimi Kramo najua ana kitu, Lakini sasa kitu alichokuwa nacho, kwa sababu msimu mzima Kramu hajafanyaje? Hajacheza. Kwa kuwa msimu mzima hajacheza, anatakiwa afanye nini? Practice ya nani iliyokuwa ya juu. Lakini sasa katika sajili, kwa sababu safari hii Simba hatutaki kufanya makosa tuliofanya kwa goalkeeper ile Brazil, kama unakumbuka, tulimsajili afu tukamwachia kule kule katika pre-season, kwa sababu kwenye kufanya vipimo tukamwona majeruhi, na Kramu naye tulivyomleta hapa ikawa majeruhi. Kwa hiyo sasa Simba hawataki kurudia yale makosa, lakini Kramu sio kama mchezaji mbovu au mbaya. Kramu ni bonge la mchezaji, ila sasa Kramu ana competition kubwa pale, kwa sababu watu waliokuwa pale, huyo MVP wa Ivory Coast huyo, ukimwangalia Joshua, ukiangalia au kina nani, kina Malone, ukiangalia watu walioingia Kramu, kina Mukwala, Kramu atakuwa ana kazi. Kwa hiyo tunazungumza kwamba Kramu ni mchezaji mzuri, lakini sasa inatakiwa Kramu afanyaje? Achukue muda mrefu wa kufanya nini? Practice. Ila kama Simba watamuona atafaa, kwa sababu wachezaji wanaotakika ni 12 na bado kuna thinking nyingine zitaendelea. Viongozi wetu watakaloamua tuko pamoja nao. Sisi kazi yetu ni moja tu au mbili, kushangilia na kusomea. Hiyo ndio kazi ya shabiki.
Mwenyekiti, kuna jambo ambalo nimeweza kulisikia japo sidhani kama nitakuwa nimekosea, ni kwamba bado mna mgogoro na Mkwakwa Valentina Mashaka. Hivi ni jambo ambalo ni sahihi kweli?
Sisi mgogoro hatuna. Kwa nini hatuna migogoro? Kwa sababu sasa hivi Simba migogoro tumefikia. Kama ilikuwepo ni huko nyuma. Sasa hivi tunatengeneza slogan yetu, Simba nguvu moja, watu wote pamoja, hatuna migogoro. Kwa nini hatuna migogoro? Ndio maana jana uliona kilichofanyika kwamba mwenyekiti wa bodi aliwaita watu wote, viongozi wote, wamewakaa wakapeana baraka na mpaka ratiba zikatolewa. Mungu akijali, tarehe 27 tutakuwa tena tunakusanyika watu wote kama utamaduni wetu ulivyo. Kabla ya ligi kuanza ni lazima tukatoe tukaombe nini? Tukaombe dua, tukaombe kwa Mwenyezi Mungu atulindie wachezaji wetu, alinde timu yetu. Kwa hiyo swala la migogoro sasa hivi tumeiweka burning, hatuna migogoro, ila kuna watu sasa wanataka kututengenezea nini migogoro, kwa sababu wanajua fimbo ya migogoro ndio fimbo iliyowafanya wao wachukue nini huu ubingwa. Sasa huko sisi tumeshaweka nini, tumeshaweka limit. Simba sasa hivi tuko pamoja kuanzia chini mpaka juu, ina maana kuanzia uongozi wa bodi, kuanzia uongozi wa asilimia 51 mpaka na mashabiki wetu, sisi tuko nini, tuko pamoja. Lengo letu nini? Ni kuipigania Simba moja.
Tarehe 8 umejiandaje kuelekea tarehe 8?
Tarehe 8 nadhani Mungu akijali, kama ratiba haijabadilika, ndio itakuwa ufunguzi wa nini wa ligi. Na katika ufunguzi wa ligi ratiba imeshawekwa. Mshindi na wa kwanza atacheza na mshindi wa tatu, mshindi wa pili atacheza na mshindi wa nne. Kwa hiyo tarehe 8 ni moja kwa moja tunakwenda kucheza na mpinzani wetu. Sasa mpinzani tunawaambia katika mechi zetu zile mbili tulizocheza, mpinzani aliwafunga 5 baadhi ya wachezaji walio nani, kwa sababu imetupa ile katika mechi ya marudiano. Kama alitupiga 5, mbona mechi ya marudiano grafu ilifanyaje? Ilishuka. Nadhani tuliona hii 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja wale waliofungwa 5 kwa asilimia 80 hawapo. Kwa hiyo sasa hivi anakutana madogo janja, hawa tunaita madogo janja. Kwa hiyo nawaambia tarehe 8 Yanga anamtia hizo 3 na hizo kada, mimi niko uhakika kabisa, na ndio maana naiomba bodi ya ligi ituletee hii mechi wapi? Hapa Dar es Salaam, kwa sababu lile jamvi litakuwa liko nini, liko wazi. Mikoani kule, mikoani kuliko viwanja vina nani, haviko stili. Sio vigumu kwamba kwa mashabiki, yani pichi haziruhusu mpira biriani liendelee, kwa sababu sasa hivi tunasema biriani is back.
Biriani is back.
Biriani is back. Kwa nini tunasema biriani is back? Kwa sababu tuna ball dancer wengi. Hawa ball dancer ndio wanatupa biriani. Alafu tulikuwa tunamtafuta sana Kotei, tunamtafuta sana Flaga, tunamtafuta sana nani Tadeo Lwanga. Sasa watu tumewapata. Kwa nini tumewapata? Tunamuona kiungo Mkata Shombo kutoka Nigeria, kutoka River. Tumeona kazi yake. Na mwisho wa siku ni kuibie siri, kaangalie mechi ya upinzani walipocheza na nadhani ilikuwa Singida kama sio EF, lakini Singida, Kagoma amerudi. Kwa hiyo kwa ndani tunaye Yusuf Kagoma ambaye huyu Kagoma ni box to box nini midfield. Kwa hiyo tuna Kagoma, tuna Mzamiru. Yoyote tunaweza hapo anaweza kutupa kitu. Tunaye Nigeria. Kwa hiyo ni moja kwa moja tarehe 8 mimi nakwambia wale wataijutia hii na watasema kwamba TFF wanaipendelea Simba, kwa sababu kama tutakwenda katika pitch, mimi na imani madogo janja wangu wale dakika 45 ni mchaka mchaka tu, kwa sababu mchaka mchaka wale watu wafanyaje? Hawaumudu. Kwa hiyo ifike tarehe 8 tutajua nani kasajili, Nani kaokota.